Mimi naitwa Geophrey Matai Mwaipopo, ni mzaliwa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Kikota, mwanachama wa Yanga ambaye naitetea katiba kindakindaki. Kwa hiyo mi naona Yanga tukae sawa sawa, hatuna haja kugombana.
Elimu yako
Elimu yangu darasa la saba tu.
la saba tu. Yaani unawatingisha Yanga masomo.
Darasa la saba, darasa la saba sio sawa sawa na yenu.
Wewe Mwaipopo.
Leo tulikuwa gangari. Kitovu wewe unakuwa ni anisi wa moja kwa moja.
Yaani kinakatikaje?
Mama kama kuwa makini kadondokea hapo unakuwa anisi moja kwa moja.
Acha bwana. Hivi kumbe inatokeaga hiyo?
Na mama kama mzembe. Ndio maana nafunga hapa kisito. Kwa hiyo mimi naipa 95% Yanga kumbomoa Simba.
Goli ngapi?
Siwezi hata moja linaitwa umefungwa.
Kitimu.
Timu yangu nzuri ya kujivunia. Namshukuru injinia hapo. Nzuri. Wanachama tutatafuta vipi?
Kwa hiyo Engineer Hersi sio mwanachama.
Mwanachama kwa katiba yake kwetu huku sio mwanachama kama anavyonikataa ndio umepeleka.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe hujanunua jezi ya Yanga.
Sijanunua, ila ninayo jezi ya Yanga ambayo ilitoka kwa Manji na tracksuit ninazo. Ya miaka.
Umenufaika na nini mpaka dakika hii? Kuna kimjengo umeshakijenga mara baada ya kuwa hivyo sasa ndani ya Yanga?
Mara nyingi unapopewa hela haitwi tena ya Yanga, inaitwa yako. Kwa hiyo unapojenga nyumba iseme wewe ulipewa ndio ya fulani, haipo heshima mwenyewe.
Mwenyewe na ujipe
Hakuna binadamu atakayekushikia heshima. Lazima ujipe mwenyewe heshima.
Yaani wewe sio hela mbele kama tai.
Hela nayo ingine inakuwa ya moto. Unaenda kama wengine wanaenda usiji kwa JSM wanapigwa picha. Sasa umepewa umesimangiwa.
Kuna mtu kapigwa picha?
Nasikiaga tu, nasikia tu kwamba kuna wengine anaenda mpaka kupiga picha, ambia sasa hiyo hela tena sikudhalilishana.
Wewe unataka pesa na unachukua kimya kimya unapotea.
Kama alivyokuwa anafanya Manji, kwani alikuwa anawatangazia watu. Tunakaa naye, anatupa kazi, zurureni mkatangaze mwafaka, tunatangaza, tunapewa chetu, ndio haki ya Yanga. Tulikuwa tunafanya kazi za Yanga. Leo kazi za Yanga zinafanya na watu wengine. Wanachama wamekufa watu wa Yanga mpaka wape wengine.
Kwa hiyo nyie kama wanachama mpewi, wanapewa watu wengine?
Na naam, wanachukua hata watu, ukimwajiri mtu sijui JKT sijui kutoka wapi, kama mwingine Simba, ulimpima na nini mpaka kumweke pale? Kwa hiyo maadili ya klabu bado yanazidi kuporomoka.
Kwani akitoka Simba akiwa mtu anakuja kufanya kazi, kwani kuna shida?
Siri zetu ndio maana zinavuja bwana wewe, si watu wa mpira bwana.
Kivipi yani?
Siri zinaweza kuvuja, wewe mmetekenya kitu mmefanya tayari kimevuja kimefika kwa Simba. Jamani tayari huko tumeona. Sisi tumeona, kwani Azamu anahujumiwa vipi? Wengi, mwingine anatoka Simba, mwingine anatoka Yanga, kaweka pale asema tumepita hivi. Sasa sina kwa Yanga inaweza kuwa hivi.
Kwa kumbe Azam pia anajumia kwenye staili hiyo.
Watu wapo, Azamu hajapata wale wanachama sahihi. Wapo wajanja wajanja wanatoka Yanga sasa uko au Simba sasa ndio washabiki wako hao. Wandumila kuwili.
Sawa. Historia yako tuliishia pale kwa nazungumzia kwamba kwa Manji, au sio? Hebu tuambie toka mmeanza harakati hizi za kupambana na Yanga migogoro na pale na pale, yupo Mwaipopo, yupo Juma Magoma. Umenufaika na nini mpaka dakika hii? Kuna kimjengo umeshakijenga mara baada ya kuwa hivyo sasa ndani ya Yanga?
Mara nyingi unapopewa hela haitwi tena ya Yanga, inaitwa yako. Kwa hiyo unapojenga nyumba iseme wewe ulipewa ndio ya fulani, haipo. Kama umemuonga mwanamke utasema hii kwa nimepewa na fulani. Haina hicho kitu.
Ikiwa kwako ni ya kwako.
Ni ya kwako, hela haijaandikwa si ya mtu aliyokupa.
Ila sasa Yanga umenufaika kweli, imekusaidia.
Mimi Yanga ndio maana naipenda na ndio maana naitetea. Mimi napenda watu wa Dar es Salaam, wakina Mzee Kifrana, nani Kondo Kipwata, kina Tabu Mangala, kina Mtaruke, kina nani, wakina Chonjo, wale wazee ambao walitangulia kwa kweli walifanya kitu ambacho mimi nimetoka Mbeya niko huru, na ni bahati nzuri nilikuwa nakaa kwa mzee Mwalimu kwa sababu ya Yanga, nilikuwa nafanyia kazi zangu pale. Na nilikuwa napendwa napepewa kabisa, ambia mtoto wetu wa Yanga. Kwa hiyo Yanga watu wengi wanachukulia hivi. Ni taasisi kubwa sana sana na ni nyeti. Basi tu watu kizazi cha sasa hivi kama ninavyosema kwamba wanakula kuku ambazo hazina balance hormones, unaona. Kwa hiyo zile zinaharibu sana ubongo. Maana toka kuku zimeanza utaratibu wa kufuata katiba haupo. Na mara nyingi katiba ndio kitu ambacho Nyerere alikuwa anakipigania sana. Alimuita Mwabulambo, nataka kukuambia kafate katiba ya Wanayanga haraka iwezekanavyo. Na yule aliambia mimi ninakutuma kama mwanangu nimekusomesha. Alifanya kazi, alipotaka kuteleza ambia nitakucharaza viboko. Kwa hiyo bahati nzuri na marehemu Pombe na aliliona, bahati nzuri kifo kimemchukua, lakini aliliona, alitamka hadharani kwamba katiba za Yanga hamjazifuata.
za vilabu. Mko kidogo hamko sawa sawa. Nadhani hata mama mwenyewe huyu analisikilizia hilo. Ukichezea katiba ndogo hizi hata ikiwa ya kuku, basi ujue wewe kubwa itachezewa tu.
Okay.
Maana anaanza kidogo kidogo, mwisho ataitikisa ya nchi. Mchezo nani, sheria ya baraza ya mchezo sioni, kwa sababu sheria ya baraza ya mchezo ziko wazi mule. Sasa watu wanaenda tu, kwa hiyo tayari huko ni kuingiliwa katiba ya serikali kwenye michezo.
Umezunguka kote lakini bado hujaniambia umenufaika vipi ukiwa ndani ya Yanga, hasa kwenye hizi migogoro hii ambayo umepitia pitia. Kuna namna ambavyo labda umejenga nyumba au kuna kitu ambacho umekifanikiwa kwa ajili ya hicho?
Mimi nimesema ninaipenda Yanga. Kwa hiyo Yanga chochote nitakachopata mimi nitasema Yanga imenisaidia mambo mengi. Kwa hiyo siwezi kutaja kila kitu. Naona mimi nimefurahi kwamba Yanga na
Ukiwa Yanga ni hela kiasi gani ambacho ishawahi kupewa hata kipindi cha Manji au nani?
sijawahi kusikia mtu siri yake anatamke hiyo kitu. Mwandishi sasa, we mchokozi, mimi siko huko. Siri yangu kwa mimi nilichokueleza nini, upendo wa dhati kwenye Yanga. Ndio maana mtoka katiba mpaka Yanga ukuta nimo kwenye katiba, sijawa kwenye kitu kingine. Kwa hiyo mimi katiba iko moyoni.
Magoma mlikutana wapi mara ya kwanza, na mara ya kwanza mnaanza kutengeneza mipango yenu
Mipango ipi?
yoyote ile ambayo mmeanza kwenye harakati za Yanga?
Magoma tumekutana katika nani, mambo ya Yanga haya, tumekutana klabu, tunaelewana, tunakwenda vizuri. Kila mtu mnapofahamiana tabia ndio mnakuwa marafiki. Hata mke ukiwa mwanamke mnasigana kitabia, huyo sio wako.
Hata marafiki.
Hata marafiki lazima utafute rafiki ambayo mnafanana tabia. Kwa hiyo yule tunafanana tabia, na nikikosekana mimi ataferi tu.
Yaani Magoma.
Ataferi, atajua mtu wangu hayupo ambaye ananitafasiria sheria inaenda vipi. Atanitafuta mimi, naambia twende hivi.
Lakini wewe Magoma akiwa hayupo na wewe unaenda tu.
Wapi?
Yaani Magoma
Lazima si pacha wana, mpaka nimtafuta wepo. Alikwenda upande wa pili kule ambao wengine walikuwa wanatetea sana mwafaka, nikamwambia rudi huku.
pande gani sasa?
Upande wangu mimi tufanye mambo ambayo tuilinde katiba.
Kipindi cha nyuma kile.
Tukamwambia tuilinde katiba, na Magoma ni muelewa, akaelewa. Katika watu wa pwani Magoma ni muelewa sana. Kama watu wa pwani wangekuwepo kama Magoma, kilabu hii watu wa bara tusingekuwa tunawachezea sana. Leo hata kanzu ukienda pale wanakuangalia, huyu ndio anataka uganga. Umeona? Yaani ndio ilivyo. Yaani ukivaa kanzu uende pale anasema huenda huyu anataka uganga. Kumbe ana jambo lakini kavaa kanzu. Imekuwa dhambi tena kwa watu wa pwani. Wakati ndio asili yao. Kwa hiyo lazima tamaduni za watu wa pwani ziheshimike, na wazee hawa walitengeneza mfumo. Klabu ya Yanga ni mfumo sahihi, lakini tusiutoe kwenye reli, irudi kwenye reli. Kwa vijana wetu tuwafundishe, na wao watakuwa chachu katika kizazi kitakachokuja.
Lakini tunapiga story hapa, ni mmoja kati ya watu ambao ni washawishi kweli ndani ya Yanga, GEOPHREY Mwaipopo. Mbona hujavaa jezi ya Yanga? Vipi bwana? Itakiwa sasa hivi kuna jezi mpya kabisa.
Huwa mara nyingi mimi ninajitambua. Hivi mtu nikivaa jezi maana na mimi nigawie changu. Sio maana mimi nimekuwa bango naenda mpaka Mbeya, naenda wapi? Sasa kama mimi sipati chochote.
Sasa wewe unataka uvae jezi tena upate hela tena?
Si ndio kwenye ndio, kwani ile si biashara ndugu yangu?
Ukinunua jezi umeisaidia timu yako, ndo wanaenda kusajiliwa wachezaji wazuri, waenda kusajiliwa wachezaji maendeleo ya klabu, unaona ushindi na vitu kama hivyo. Kambi, unaona wanaenda Afrika Kusini. Wote ni wadhamini hao ambao ukiwavaa wewe ndo wanapata thamani.
Kama wewe mimi sijui hela inaenda wapi. Mimi sijui, sina kidole cha kukuoja. Ndio hicho kikwazo. Siwezi kubeba kitu najua mtu wa hela siwezi kumuoji ati nipitie kwenye watu watano. Sasa mimi haki yangu iko wapi ya kukuoji kama unanichukulia kitu?
Kwa hiyo una mashaka na uongozi wa Yanga kwamba
Mimi ni mfumo wao sijaupenda tu. Kwamba eti unamtuma mwakilishi umpe maneno afu apeleke kule. Wakimzuia humo njiani, bwana nenda tu. Hajarudi tu na maneno yako. Au mwingine mwoga anabaki tu ameinama pale mkutanoni, ndio umepeleka.
kwa hiyo kwa maana hiyo wewe hujanunua jezi ya Yanga
Sijanunua, ila ninayo jezi ya Yanga ambayo ilitoka kwa Manji na tracksuit ninazo.
ya miaka hiyo.
Si ndio jezi ya Yanga? Mimi sinaipenda Yanga.
Wewe ni mwanachama sio mwanachama?
Mwanachama
Hai.
hai.
Sasa hivi.
Sasa hivi huwezi kuwa hai kwa sababu sisi katiba yetu hatujampata kiongozi mwenyekiti. Imeshikiliwa uhai wetu umeshikiliwa na mdhamini, ndio maana tuko hivi.
Kwa hiyo wewe ni mwanachama mfu wa katiba iliyopita.
Aja, ukisema hivi umekosea bana wewe. Katiba haijabadilishwa, hiyo ipo inafanya kazi.
Sasa wewe unasema unamuunga mkono engineer. Alafu mbona sikuelewi sasa? Unamuunga kwenye katiba ipi unamuunga mkono?
Inawezekana wewe umeshindwa kunitafasiri kwamba injinia kweli tunampenda, anafanya vizuri kwenye mchezo, kwenye mpira, huku kwenye sheria ndio amebugi kidogo step, kama ulivyokuambia kwamba tunahitaji mwenyekiti, tunahitaji wanachama wawe na haki ya kuhudhuria mkutano na kuchaguliwa. Hapo ndio kosa lake, na akitaka kuwa mwenyekiti nani atampinga injinia sio mwenyekiti? Unaona? Kwa hiyo mimi sija kueleza hilo na
Yuko pale hayuko kihalali.
mimi naona kama hayupo kihalali kwa sababu bado hajakizi ile vigezo vya katiba yetu.
Lakini kazi anafanya nzuri.
Sana. Sana, ni kiongozi mzuri. Unafiki baki na ukweli unachukua nafasi yake.
Vipi sheria ushawahi kusomea kidogo sheria?
Mimi mtu tu ninajisomea sana vitabu. Najisomea hata huo ulipoona hapa vya Forever, mimi wengine hawawezi, lakini mimi iko kichwani. Kichwani unaweza ukasoma sana lakini kichwani kambumbu. Ni mimi niliyokwenda na Francis Kaswahili Lita. Wa viongozi wote wakawa hawajui
Kufanya nini?
kuangalia, je, hivi vilabu kweli ya wazee waliviweka Lita au vinaelea tu? Tukamkuta mama Kaisi, mimi na Kaswahili, akatuuliza swali moja, hivi viongozi wote wanaotawala vilabu vya Simba na Yanga wamesoma? Nikamwambia wamesoma, ila uelewa hawana. Ndio maana unatuona sisi tuko hapa. Sema migogoro yote ya kikatiba ofisi yetu ndio inahusika na kumaliza hiyo migogoro.
Rita hiyo.
Mama Kaisi huyo wakati huo naona amestaafu. Sasa hivi alikuwepo Kitainda. Kwenda hata alienda mahakamani akaapa, akasema katiba ya mwaka 1992 iliyofanya maombi Lita ilikataliwa. Katiba ya 2010 ilifanya maombi ilikataliwa. Hivyo katiba inayotambulika ni ya 68.
Ya Yanga hiyo. Na 2000 na ngapi? 2010 na 11.
Na 2011. Ndio katiba halali sasa hivi.
Kwa hizi hapa hazijapita Rita ambayo iko.
Imepandikizwa
Hii ambayo ipo sasa hivi ajenda Rita.
ipi?
Hii ambayo inaongoza kuhusiana na rais.
2011. Hatujui sasa Lita, sijui kuna binadamu wengine, lakini katiba ambao wao wenyewe tumewapa hela ya kusaidi katiba ile ya 2011. Ipo listi iko kwa mdhamini. Kwa hiyo
Wakati wenyewe mnaenda mahakamani, mlipita Rita na kuangalia hii katiba hii kama ishafika Rita au haijafika.
katiba ipi tena?
Hii ambayo imemweka Engineer Said kuwa rais.
Hiyo sio kazi yetu bwana. Hapana, tutakuwa tunaingilia kitu ambacho hakitugusi. Maana wale sio wanachama, tutawatafuta vipi?
Kwa hiyo Engineer Hersi sio mwanachama.
Mwanachama kwa katiba yake kwetu huku sio mwanachama. Kama anavyonikataa mimi kwa anasema sio mwanachama, ni haki yake.
Kwa kuna ndio hiyo hapo kuna Yanga mbili.
Ndio hapo inaonyesha kama taswira mbili sasa. Kwamba mimi kule kwa injinia kwenye katiba yake sio mwanachama, na yeye
Sasa tatizo ni kwamba Yanga yenu ambayo Yanga ya kwanza ina watu wengi, nyie Yanga yenu ina watu wawili, wewe na Magoma.
alikwambia nani?
Mko ngapi?
Wapo bwana wewe. Wapo, sio wengine wamekufa na 92 nao
Walioko hai tunajua Magoma na GEOPHREY MWAIPOPO.
wapo, wakina Mageuzi, wakina nani hao, wakina Lazaro wapo.
Wote ni Yanga wafu.
Ni Yanga hawa, ukisema wapo hatujafa.
Manake wale ambao Yanga wanachama wafu.
Wale waliokufa wamefariki, si
Yanga wanachama wafu, sio wanachama hai.
hatujafa bwana, rekebisha kauli hiyo bwana. Sisi hatujafa.
Yani kuna mwanachama hai na mwanachama mfu ambaye alipi sasa hivi ada.
Hata kufaje? Utalipa wapi wakati uongozi halali hujaupata bwana? Uongozi kwetu sisi haujapewa mamlaka kwa sababu Lita alipewa wakafa waunde kamati ya muda ambao wasimamie Lita, mpaka leo haijaundwa. Sasa tutasemaje sisi tumekufa? Sisi tunasimamiwa na mdhamini. Ili ukimkataa mdhamini umejua. Umeona sheria inavyosema. Wewe kama ni mwanachama wa zamani ukimkataa mdhamini maana yake umejifuta wanachama. Maana katiba umeshinda kuitetea.
Okay. Vipi lakini kwa kumalizia kidogo, jezi za Yanga hizi lakini hujanunua lakini unazipenda, zina muonekano mzuri.
Wewe ukiona watu wamezipenda wengi, wewe endelea hivyo hivyo, na hata kama haumo wewe endelea kulia. Hujaona kilio cha Wanyakyusa wanapolia, una mwingine anakuwa mwongo. Wewe si Mnyakyusa. Kuna mwingine unakuta anapiga kelele sana, yule sio mliaji bwana, fika.
Mwaipopo sasa hapo ukiongea sasa. Umerudi nyumbani kidogo.
Wake kile Wanyakyusa analia kilio. Wewe unajua wote wanalia, kumbe wengine mwe fiksi.
Sasa wewe uko upande gani? Uko katika ukweli na uongo?
Niko kwenye ukweli bwana. Bwana unanizalilisha bwana.
Tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, lakini kabla hapa kuna siku ya wananchi kwenye dabi sasa tuzungumzie tarehe 8. Wewe unaionaje hiyo, itakuwaje? Na Yanga ambayo unaiona
Kitimu kivipi?
kitimu?
Timu yangu nzuri ya kujivunia. Namshukuru injinia hapo.
Nzuri. Tunaenda tuko nao.
Uwanjani unaenda?
Sio lazima niende uwanjani mzee, kama mimi naweza kupoteza uhai, mbona uelewi?
Unapotezaje uhai uwanja?
Mimi naweza kuangalia. Yaani nikitaka watu wa uzuri wangu mimi wananipenda, watu wanaweza kunichukua na gari.
Sasa nikwambie kitu, mwambie engineer hii ataifuatilia engineer hii. Mwambie engineer bwana, nataka unipeleke uwanjani wewe.
Sipelekwi mimi kama maiti bwana, mimi na waamuzi wangu bwana. Maiti ndio anapelekwa bwana. Nitake radhi.
Lakini kama atakuja swala yako mahakamani, mnavutana, mkikaa mkienda kuyajenga nyie kama viongozi, kama nyie upande wenu na upande wa Yanga kwa mainjinia na timu yake, na nyie Magoma pamoja na GEOPHREY MWAIPOPO mkakaa mkasema bwana, Yanga ni yetu, Yanga inaenda vizuri, tuyarekebishe mambo yaende vizuri haya. Inawezekana lakini
Bahati nzuri au mbaya kwenye Yanga tofauti na Simba. Wale wakubwa wengine huko, wakubwa ambao wengine hata wabunge wa Simba, yani wakiona kuna tatizo wanakimbia haraka sana kuzuia kwamba jamani, klabu ni yetu hii, tunakwenda wapi? Wanapatanisha, tunaenda. Sisi wala hatuna ugomvi, mbona hatuna ugomvi?
Nyie ni kwa swala kupatanishwa tu.
Basi
Kwa hiyo maana engineer akija tu bwana kafuteni ile inaweza kafutika ile.
tunakaa, si klabu yetu na injinia si mtoto wetu. Sawa ndugu yangu. Sasa tugombane, tunamgombea nini? Wakati anafanya vizuri. Kwani na yeye asirudi tu kwamba hivi tatizo liko wapi?
Sasa kumbe GEOPHREY MWAIPOPO ni jambo dogo tu.
Mpaka nahangaika.
Wewe engineer huyo hapo mwambie tu engineer nini akifanye ili jambo mahakamani lisiwepo, kwa sababu pia amewashtaki.
Siwezi kumshauri kuingia kwenye moyo wake, mimi ni yangu ninaotoa, siwezi kufunua mdomo wake.
Nataka ya kwako sasa umwambie.
Yangu mimi ndio nawatosheleza hapo hapo, siwezi kumshauri injinia. Mimi injinia namueleza, nimemueleza hivi. Usije ukaongoza watu ambao hawakuchallenge, utakuwa wewe ni bogus.
Sasa challenge yenyewe inatoka kwa GEOPHREY MWAIPOPO pamoja na Juma.
Wewe huyo ndio mkorofi, ndio mzuri kwako, anakupa challenge kwa sababu yule ni kijana wetu bado mdogo, anaweza kawa almost akawa mbunge.
Kumbe ni kumchallenge tu.
Yaani sio kumchallenge, tunamuelekeza turudi kwenye sheria, si ni kutokana na kutokufuata katiba.
Sawa, hilo tuko nalimalizia kuhusiana na Simba na Yanga kwenye dabi. Unaizungumziaje Simba watashinda au Yanga? Simba amekuja na vijana ambao wana umri mdogo, yani wanasema mabarobaro wale. Sasa kwa upande wenu Yanga kama ni wazee hivi, umri unaenda mwishoni mwishoni.
Bahati nzuri uongozi ndio maana nausifia, wako makini, hawakubomoa timu. Unaona bado iko imara. Kwa hiyo Simba yeye anajenga timu, pana kazi kubwa kujenga timu, na isitoshe watu wengi ambao ni washabiki wana moto wa kuzimika na kuwaka. Kidogo kakosea mtu tayari nongwa. Tofauti na wenzao, timu ikiwa inajengwa tulikuwa na uvumilivu wa hata kama ikifungwa tulikuwa tunashangilia.
Yanga
Tulikuwa na Yanga Yoso pale Black Star ni nani ya Tambwe. Tukienda mpirani tukiona imefungwa tunaipigia makofi. Hao wanaweza. Kwa hiyo mimi naipa 95% Yanga kumbomoa Simba.
goli ngapi?
Siwezi hata moja linaitwa umefungwa.
Kumbe zile tano sasa umezipunguza sababu vijana wamekuja, zile tano tena
Mpira bado yeye na yeye anaweza kufika hayo, lakini uanze na moja. Hawaandii juu, unaanza na moja. Kwa hiyo ikiongezeka ikiongezeka ndio inazaa mpaka tano.
Yeza kafika mpaka tano.
Wakilemewa.
Maana mpaka kwa jezi ya Yanga sasa hivi imeandikwa 5, afu na mkono uko hivi. Umeiona?
Haya ni matahadhari ya kiushabiki sasa. Yanga Yanga bwana wewe ukiona wenzio wanafurahi na wewe wemo tu, hata kama wewe kilio sio chako.
Haijakufurahisha wewe? Bwana, nataka neno moja tu mwambie. Mimi naitwa, yani jitambulisho, naitwa nani? Mzaliwa wa wapi, mwanachama wa Yanga, elimu yako, maisha yako umeshapitia katika njia zipi na zipi?
Kote huko bwana nimechoka bwana.
Kidogo tu kwa ufupi.
Labda maneno tu. Mimi naitwa Geoffrey Matai Mwaipopo, ni mzaliwa wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, kata ya Kikota. Kwa hiyo mimi niko hapa Dar es Salaam, na niko katika mambo ya michezo. Vile vile huwa napenda sana mwanachama wa Yanga ambaye naitetea katiba kindakindaki.
Ni mwanachama wa Yanga.
Kwa hiyo mi naona Yanga tukae sawa sawa, hatuna haja kugombana.
Elimu yako?
Elimu yangu darasa la saba tu.
La saba tu. Yeye ndio anatingisha Yanga masomo.
Darasa la saba, darasa la saba sio sawa sawa na yenu.
Wewe Mwaipopo.
Leo tulikuwa ngangari.
Kwa la saba sasa hivi ndio chuo kikuu.
Hiyo ndio darasa la saba sasa hivi form 6.
Kwa sasa wewe form 6 unatingisha watu wamepita vyuoni huko, wana PhD bado unawasumbua.
Naam, naam, naam. Si wasumbui ila nawasugua vijana tu nao ngangari.
Mwaipopo.
Nchi iwe na vijana ambao ni makini na uadilifu kwenye vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha amani ya nchi.
Ambao wanafikiria.
Na kazi ushawahi kupitia sehemu gani na sehemu gani pengine?
Kazi ni siri yangu bwana.
Yani huko ulikopitia pitia. Vijana wanataka kujifunza harakati za maisha.
Kazi nyingine nimepitia kampuni yangu ya Meko, niliendesha vijiko vidogo vile kesi, tukiwa tunatengeneza wazo hili kwa barabara ya kupita Kokams zinazobeba udongo.
Kwa hiyo ni fundi wa mashine zile za kuendesha zile.
Nilikuwa naendesha, nilipita nikaenda no, hizi vijiko vile vidogo vilikuwa kesi nilikuwa naendesha vile, nikaacha, nikaenda heavy plant ya Meko pale nikafanya kidogo nikaacha, nikaenda kiwanda cha bia nikafanya kidogo, nikaona hizi sio ndoto zangu, na niligundua ajira inafunga ndoto ya watu.
Unaendesha. Zile forklift sijui nini.
Kwa hiyo nikatafuta kitu ambacho hakinakuwa na uhuru wa kipato.
Okay.
Financial freedom kwangu nilikuwa naitaka.
Sasa okay, ukafikia sasa kwenye ndoto yako. Ndoto yako ilikuwa ni ipi ambayo ulifikia?
Ndoto yangu ilikuwa nisomeshe watoto wangu wawe na elimu.
Yani ya kazi yako sasa ambayo ulifanya kabla hujaenda kuwasomesha.
Na kazi yangu niliyofanya, nikaingia sasa katika kazi zangu za kuchora mapicha yale, nikawa najitegemea. Baadaye nilipoenda nikakutana na fursa hii ya Kimarekani hiyo, nikaenda kusikiza darasa, nikasema yes, nilikuwa nangojea kwamba nitakufa vipi katika retirement yangu. Kwa hiyo nikakuta njia ya kuretire.
Kwa ulienda Marekani au sikusikia vizuri?
Hapana, iko hapa hapa tu.
Au ulijifunzia hapa hapa?
Nimejifunzia hapa hapa.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa kuchora.
Kuna kuchora ni kazi yangu nyingine.
Inasema wewe ni mtaalamu wa kuchora na nini?
Nilikuwa nachora mafremu kwenye kioo nachora, afu nikaachana nao, nikaa tunanunua mapicha sasa tunatengeneza mafremu na nini, yanasambazwa kwenye mabaya ya Yesu makanisani. Na ni kategori zangu.
Oh. Lakini pia nako umeachana nako.
Hiyo huwezi kuacha, kwani Bakhresa
Jitangaze sasa, waambie watu kazi unaoifanya ili kesho wakutafute.
kazi yangu mimi huwa natengeneza fremu za picha ambayo sasa hivi watoto wangu ndio wanashughulika nayo.
Okay.
Mimi sasa hivi niko Forever Living, na mtu ambaye anataka kukomaa kuwa na vipato vizuri tunamkaribisha Jumamosi, akichukua namba yangu atanikuta pale Victoria, ndio ofisi yangu ilipo kwenye Forever. Forever namba yangu ni 0755 34 37 38.
Watajie namba za simu.
Kwenye product ndio niko nazo za afya, wenye kisukari, wenye pressure, njoo tukusaidie. Ukienda hospitali ukifeli usiseme naenda kufa. Kuna bidhaa zingine zinasaidia sana sana waliopoza, ambao uteute umeisha. Tuna vitu ambavyo vinaitwa Freedom. Ndio kampuni pekee yenye juisi inayoingiza uteute kwenye jointi za miguu nani wa binadamu. Tunazo.
Ile kwenye joint vitu viwe vinaenda sawa sawa vile.
Watu wa mazoezi, unajua kuna mchezaji mwingine akifanya tu taarika. Ina maana kazi.
Lakini kuna zile wanasema nguvu za ujana zile pia zinapatikana huko.
Zipo.
Sasa siwaambie bwana, nguvu za ujana hiyo huko ndo kwenye biashara.
Kuna labda kwa wale ambao saa nyingine vijana anaoa mwanamke alafu anaolea wengine, ye kazi yake kuvalisha madira. Kule kuna kila kitu, kuna kitu kinaitwa Multimaker, Ag Plus. Vyote hivyo vipo kule utavipata. Kwa hiyo haina haja wewe ukioa mwanamke uanze kusikitika. Kule utapata hivyo vitu vyote. Kwa hiyo njoo ukiwa nguvu zako zimelegea au kama ulikatikiwa kitovu kule hazitaweza. Lakini kama ni nguvu zimepotea, njoo Forever.
Kuna kwa kila kitovu inakuwaje hiyo?
Ukikatikia kitovu wewe unakuwa ni anisi wa moja kwa moja.
Yaani kinakatikaje?
Mama kama kuwa makini kadondokea hapo unakuwa anisi moja kwa moja.
Acha bwana. Hivi kumbe inatokeaga hiyo?
Na mama kama mzembe ndio maana anafunga hapa kisidondokee pale. Unakuwa kama ni mwanamke
Yaani kinadondoka kunadondokea?
kwenye ume, basi wewe ni anisi moja kwa moja, au hairudi.
Acha bwana. Kwa hao watu wapo pia.
Huko kwetu hii hatutibi, tunatibu mtu ambaye imepotea tu. Au saa nyingine mafuta anazuia. Kuna wengine tezi dume. Tezi dume kwetu sisi tunajaribu kuwashauri watu wakinge, si wangojei wapate.
Bwana, huyo ni GEOPHREY MWAIPOPO. Utakuwa umepata bahati sana kumfahamu. Ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga, mwanachama pia, lakini ni mwanachama wa katiba ya mwaka 1968. Hii ya sasa hivi ni mwanachama iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2011.
Imefanywa mabadiliko mwaka 2011.
Sasa hii ambayo ipo sasa hivi, huyu ni mwanachama ambaye sio hai. Sasa kinyume cha mwanachama ambaye sio hai, hiyo ndo anayopingana nayo yeye. Hataki kusema tuseme mwanachama ambaye ni mfu. Haitaki. Mimi naichukua hiyo kwanza. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media, na kikubwa sana umesikia kile kitu ambacho amekizungumza GEOPHREY MWAIPOPO, mwanaharakati wa wananchi Yanga.
Naam.
Na una la mwisho la kumalizia?
Naweza kumalizia. Mara nyingi klabu yetu haitakiwi iongozwe kama kanisa.
Inatakiwa iongozwe na hoja za msingi, watu waonyoshe vidole. Maana kanisa hata mchungaji akiongea uongo, sasa hiyo haifai. Na nashukuru ni Kiz FM kwa mchango EFM Radio kwa mchango wake.
EFM Radio.
Na nasema kwamba idumu zaidi. Ya. Karibu sana na kushukuru Lugano. Najua Mnyakyusa huyo.
Bwana nikushukuru sana.
Amina, amina.
Asante sana.
Nawashukuru na viongozi wale ambao
Lakini ili hatujalimalizia hili. Hivi hawajakutafuta mara baada ile nani? Manake kulikuwa na hofu kwamba mnatafuta wewe pamoja na Juma Magoma. Ile kutafutwa na wanachama wa Yanga tutawapiga si nini, simu simu kupigwa.
Lo. Hata umenikumbusha. Bahati nzuri wanachama wa Yanga wengi sasa wameelewa, ni waelewa.
Acha bwana.
Nawashukuru sana wanachama wa Yanga, ni waelewa na wameelewa kweli kweli.
Kwa hakuna vitisho wala nini?
Kwamba hapana, kama huyo ni huyo vitisho ujue sio Yanga huyo mbabaishaji. Yanga original hamtishi mwanachama mwenzake. Ila anashauriana naye wapi tulipofeli.
Kwa hiyo unatembea bila hofu. Manake Juma Magoma yeye alikuwa anaogopa hata kutoka ndani.
Kwani umehofu umeiba kitu cha mtu?
Ama hizi nchi hizi timu bwana za wenyewe hizi unaweza kupigwa, hujajua kuwa na hofu.
Ndio maana ukisema na mimi nimo. Na mimi nimo. Na nawashukuru polisi wanalinda watu. Ingekuwa hivyo tena.
Wewe unalinda na polisi?
Polisi wanalinda, ndio kazi yao ya kulinda wananchi na mali zake.
Bwana, kumbe huku amani tofauti na kwa Magoma. Magoma bwana, yeye ukitaka kumfikia Magoma lazima uende prosesi nyingi sana, lakini GEOPHREY MWAIPOPO yeye ni shwari kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel. Subscribe channel hii, comment na kulike pia, uwe miongoni mwa watu ambao unakuwa unapata taarifa kila wakati na kila wasaa. Tunaishi hivi au sio? Chao.